Forge kila document kwa sababu unajua mahakamani nitashinda, ndio maana umeamua kutumia nguvu. Asiye na hatia umetengeneza hati za kufoji, umefoji kila document kwa sababu unajua mahakamani nitashinda, ndio maana umeamua kutumia nguvu. Umekuja na barua hadi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya nimempigia simu hapa, nimepiga simu kwa mkuu wa wilaya, lakini ananiambia njoo ofisini. Nakujaje ofisini? Nyumba yangu inavunjwa. Nimekuja hapa hakuna msaada, wajumbe hawajui watusaidieje, wanatishiwa. Serikali za mitaa wamekataa kutoa kibali, mmelazimisha, mmeiba mali za wageni. Hawa wapangaji wangu sio wa Tanzania, mmewaibia mali zao, mmenifua uchi, mmenizalilisha mpaka vidonda kwa haki yangu katika nchi yangu. Niko radhi kufa leo hapa, nitafia hapa kwa ajili ya watoto wangu. Kama unasema mama ni mama yako, na mimi ni mama yangu, na mimi na watoto. Niulie hapa hapa, waniue, wafanye wanachotaka, lakini Mohamed Mustafa Yusufali, umerudi Tanzania ili kuja kuwadhulumu watu. Unajitapa mbele yangu kwamba rais wa nchi hii we ni mama yako, na mimi Mama Samia ni mama yangu, ni mwanamke mwenzangu, ana watoto kama mimi. Niko radhi kufia kwenye haki yangu. Kila napoenda sipati msaada kwa sababu ya Mohamed Yusufali. Polisi nimeenda tangu saa 2 asubuhi, mahakamani ninaenda, ukienda leo wanakutupia huku, wanakutupia huku. Mohamed unanipa vitisho kutaka hadi kuniua na watoto wangu kwa sababu unadai ulimkopesha mume wangu shilingi milioni 100. Hii nyumba hii inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Hii nyumba jamani, mnaoangalia inaweza ikawa na thamani ya milioni 100.
Jamani, angalia tunavyonyanyaswa ofisini kwangu, tumevamiwa, tumetolewa vitu vyote nje, watu wote wanatolewa nje, ambao hamna mtu kubaki, wote.
Kwenda sipati msaada kwa sababu ya Mohamed Yusufali. Polisi nimeenda tangu saa 2 asubuhi, mahakamani ninaenda, ukienda leo wanakutupia huku, wanakutupia huku. Mohamed unanipa vitisho kutaka hadi kuniua na watoto wangu kwa sababu unadai ulimkopesha mume wangu shilingi milioni 100. Hii nyumba hii inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Hii nyumba jamani, mnaoangalia inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Unakuja kudhulumu.